Nine round, round ya 9.
Pige babu huyo. Achakubali huyo. Achakubali huyo. Achakubali huyo.
Kengo, unaona anaonyeshwa hivi tu. Unaona anaonyeshwa hivi tu, uelewi. Uruhusiwi kupiga chini hapa.
Milioni 10 tunayo hatuna? Milioni 10 tunayo hatuna? Security, security. Tunaomba mtoe watu kwenye stage. Security. Security, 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 security. Security, security. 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 Leo mtoe watu kwenye ulingo. Tufungue, tufungue jamani, tufungue.
Naomba tutoke kwenye ulingo. Naomba security, shusha watu. Shusha watu, shusha watu, shusha watu. Bado utaratibu, mechi haijaisha. Bado kuna utaratibu. Kuna utaratibu. Security, hebu kuna utaratibu hapa. Kuna utaratibu, naomba tupishe tumalize utaratibu. Twende bwana, tumalize utaratibu. Abaki.
Mwakinyo nakukubali sana mdogo wangu. Sijategemea.
Asante sana.
Hajawahi kumaliza raundi 12.
Watu, shukeni, shuka, shuka, shuka. Shuka, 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 shuka. Shuka tumalize. Kiwango, hebu zuia hapo. Shuka, shuka.
Hapa Tanzania sio Ghana. Utaenda kuhadisia.
Buya.
Tushikeni chini, hatuwezi kutangaza matokeo bila watu kushuka chini. Hatuwezi kutangaza matokeo bila watu kushuka chini. Jamani, tunaomba tushuke kidogo. Tushikeni chini jamani. Tushikeni chini. Mechi haijaisha. Mechi haijaisha. Kocha pekee ndo anatakiwa hapa.
Ukigusa biti nashtuka, naona kama hapa nimezuka, na kichwani chanichuka. Ukigusa biti nashtuka, naona kama hapa nimezuka, na kichwani chanichuka.
Na matokeo kutokea kwa majaji wote, Mwakinyo Hassan kutoka Tanzania ameshinda kwa KO raundi ya 8 dakika ya kwanza.
Hassan Champez ameshinda kwa mapigo ya KO.
Dehia. Mkanda uko tayari kabisa kutoka kwa President wa WBO Africa, Mr. Sabe Captain. And the winner is Hassan Mwakinyo. Ametetea tena mkanda wake and still undefeated. Yes. Beba mkanda wake pale, lakini pia milioni 10 ya mama ipo, ipo. Naiona pale kwa Mheshimiwa Dasi akituonyesha milioni 10 yetu. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaweza kumkabidhi sasa kijana. Moja, tunahesabu wote jamani. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tumeishuhudia knockout ya mama.
Makofi mengi sana kwa ndugu yetu Mwakinyo kwa kazi nzuri aliyofanya siku ya leo. Lakini makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo nilisema, hii ndio salamu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpa hongera sana ndugu yetu Mwakinyo. Nilikuwa naangalia zile combination na jabu zilizokuwa zinapigwa, nilijua raundi ya 10 haifiki. Na kwa kweli kwenye raundi ya 8 kwenda kwenye raundi ya 9 hivi tumeona mambo makubwa ambayo ameyafanya. Hongera sana, Mama Samia yuko na wewe. Na leo mgeni wetu rasmi alikuwa awe mkuu wetu wa mkoa, lakini kama ambavyo tunafahamu kuna ajali ya ghorofa limeanguka pale Kariakoo, na nitumie nafasi hii tumpe pole sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na viongozi wetu wote wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wetu wa mkoa, na mkuu wa mkoa yuko pale. Kwa hiyo pokea salamu nyingi sana za Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ushindi huu wa siku ya leo. Hongera sana, na kwa kweli unastahili pongezi kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana. Na Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeona, aliniambia nifikishie hizi salamu. Kama ukishinda kwa KO, na tunajua Mheshimiwa Rais ni shabiki na mpenzi namba moja, ni champion namba moja yetu kwenye eneo hili la michezo. Kwenye mpira wa miguu tumeona anafanya kazi kubwa kuhamasisha na kuleta morali kubwa, lakini kwenye ngumi pia huko Mheshimiwa Rais yuko pia na vijana wote. Kwa hiyo hongereni sana vijana wetu wanaopigana, hongera sana, na Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaunga mkono vijana wote wanaopigana kwenye eneo hili la ngumi, hasa ngumi za kulipwa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kama la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii niwasihi wote, niwaombe wote ambao tumekuja hapa tarehe 27 mapema tujitokeze kwa wingi tukachague viongozi wetu wa serikali za mitaa. Ni ngazi ya msingi kabisa ya serikali kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nihitimishe kwa kurudia tena kusema hongera sana kwa ushindi wa leo, na endelea kupiga kazi. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kukuunga mkono na vijana wengine wote kwenye eneo hili la boxing. Mama Samia oye! Tanzania oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema Samia tunasema mitano tena. Samia! Samia! Asanteni sana.
Asante sana Mwakinyo, tukusikie sasa. Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Pambano nililiona kuna muda lilikuwa linataka likupalie, au ulikuwa ni mpango wako ule wa kumtengeneza ili aingie kwenye mfumo?
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru washabiki zangu wote kutoka sehemu zote za Tanzania na kila sehemu ambao wamekaa macho mpaka sasa hizi kunitazama na ambao wameacha shughuli zao na kuja kunisupport ndugu yao.
Analia tena. Hassan Mwakinyo anashindwa kujizuia kwa hisia kali, anatokwa machozi, analia pale. Ukiona mwanaume analia ujue kuna jambo.
Najua napenda kuwapa pole sana kwa ndugu zetu ambao wamepata msiba.
Champion anapitia mambo mengi sana, lakini pia nakumbuka Watanzania wenzetu waliofariki na waliopata majeraha Kariakoo, Kongo.
Tukio limetokea Kariakoo pale, inawezekana watu wakaiona kwa uchache, lakini ni tukio kubwa ambalo limegharimu maisha ya watu wengi. Nipe pole serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpe pole pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mipango ya Mungu, lakini kila linalotokea huwa linahusishwa na kuwa hashughuliki na vitu vya kila kitu, lakini mwisho wa siku yule ni binadamu, anapaswa kusimamia majukumu yake na tunapaswa kuelewa pia kuna mipango ya Mungu katika ajali. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama.
Amani naye.
Nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia pamoja na chuki mnazonionyesha za wazi, watu ambao mnapaswa kutusaidia, lakini mimi nitahakikisha siku moja mnasimama na kuamini kama mimi naweza kuifikisha Tanzania. Mimi ndio bondia pekee wa Tanzania anayeweza kuleta bingwa wa dunia Tanzania. Nitapigana vita vyote ambavyo mtapigana na mimi na nitasimama kila aina ya vita, lakini naamini mimi ndio mtu pekee nitakayeweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Asanteni sana.
Champion, hongera sana. Asante sana, asante sana.